Mheshimiwa Gavana wa Jimbo la Kivu Kusini, makamu kwa sasa unapatikana katika eneo la Kasaba na ukiwa na ujumbe mkubwa. Lengo na mazumuni la kuwasili hapa ni gani?
Lengo la mimi kufika hapa ni kuja kutekeleza yale ambayo tuliweza kuahidi. Baada ya mimi kuja hapa kuomboleza na watoto wa Kasaba, tulikuwa na askofu, tulikuwa na president wa Assemblée provinciale na mimi tulilala hapa Kasaba na tukalia pamoja na watoto wa Kasaba na tukawaletea misaada, na nikawaambia government yenu ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Jean-Jacques Purusi ailali itafanya kwa vyovyote vile misaada iwajie, na tuliahidi ya kwamba hapa Kasaba hatutaki tena kuona nyumba za nyasi, na tunashukuru Rais Felix Tshisekedi ambaye amesikia wito wetu. Leo government ya Kinshasa imetuma milolongo ya misaada, na hiyo misaada mumeona kila mtu amepata manjanja 15, amepata bilo ya misumari, amepata chakula provision ya au moins 2 à 3 mois, na hiyo ilishindikizwa na vikwembe, vitu vingi, milolongo. Na kwa kumalizia, kila mtu alipata envelope ambayo ni ya dala 200. Kwangu ni kitu ambacho sijawahi kuona. Ninafikiria kwamba raia wa Kasaba watajenga na watapewa eneo lingine. Donc kutokana na hiyo ambayo tumefanya leo, nimeaidia tena na kusema ya kwamba kama vile tulivyosema, watajengewa centre de santé yenye itakuwa équipée na itakuwa moderne kusudi wawe natunziwa hapa na kusiwe maafa ya njiani. Ni furaha kusema ya kwamba watoto wa Kasaba wamefurahi na kidogo kidogo wanaanza kusahau yale yaliyowatokea. Ya kufata ni kukamata kanuni za serikali. Ndio maana Mheshimiwa Purusi alituma mawaziri wanne, akiwemo wa environnement, akiwemo agriculture, akiwemo infrastructure, wa justice, kusudi mambo kama haya isitokee tena. Asante.
Nakushukuru pia.
Ndio.